TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mimi nikamwambia naweza kuletea hadithi chungu nzima, hiyo hiyo hadithi. Riwaya ya Imam Tirmidhi anasema wa kullu dalalat fi nar, na Mtume akasema wa yu'khadhu bi ummati dhata al-yamin wa dhata shimal, faqultu ya rabbi ummati ummati, faqila li innaka la tadri ma ahdathu, faaqulu kama qala abdu salih ma qultu lahum illa ma amartani bih, sikuambia ewe Mungu isipokuwa leo uniamrisha. Falamma tawafaitani, uliponitimizia muda wangu wa kesho ukanitoa, wewe ndio ulibaki mlinzi kwao, watapelekwa motoni, watahalalikiwa watu wa bidaa na uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na Mtume akasema vitendo vyote vya uzushi viko mardud, havikubaliwi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko ndugu yetu alikuwa jana muda kwa mtisha barabara ya tano akukinaika, aliniomba nikamwambia nitampanulia kwa vizuri kauli ya Umar, anakusema kwamba ni'mal bid'a, alikusudia nini kuhusu hilo jambo? Akukusudia kisheria, alikusudia kilugha, sababu jambo kwa sema muda mrefu ye analianzisha tena. Ama wanachuoni walisema kwamba kuna bid'atul hasana, hawa walichukua hadithi ya Mtume wanaipiga ngumi ya kifua. Walikupiga ngumi ya kifua utafanyaje Sheikh? Utapika damu. Na kama akiwa mtu mwenye matani kama wale wapigana makonde utaaga dunia. Haijuzu kuiumiza hadithi ya Mtume kuipiga ngumi ya kifuani. Mtume alikuwa afsahul arab, ni mfasaha wa Waarabu. Aliposema kullu, alijumlisha bid'a zote za kidini. Ama wasioelewa lugha ndio wanasema kuweka regrete msikitini bid'a, kuweka maiki msikitini bid'a, kuweka tapi msikitini bid'a, kwenda Maka kwa ndege bid'a. Hizo zote ni bid'a za kilugha, za kidunia. Mtume alipresizia, alikuwa na ufasaha. Man ahdatha fi amrina hadha, yule atezua katika jambo letu, ni dini yetu. Hakusema Mtume man ahdathana fi duniana. Dunia zueni, vaeni wa modeli ya kanzu, leteni manania ya kisasa, leteni mapajero, maboeing, mamodeli ya suruali, hiyo ni dunia. Lakini kwenye dini msileti modeli ya nia, msileti modeli ya swala ya Mtume kama mubtadiina nilivyokuelezeni kwenye msikiti wa Ijumaa. Mlango wa 4 wanaanza kwanza kwenye qiyam. Assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya khairanil anam. Salamu ya Mwenyezi Mungu juu yako wewe bwana Mtume, salamu iwe kwa vile vijana wawili wabora wa walimwengu wote, Hasan na Husaini. Alafu wanachukua na dufu kwa salamu alaika ya Rasulallah, wananepa shekhe. Sasa yuko hapa mpaka kule kwenye nyumba kule upande wa pili, unasema wataangushana, wanakwenda hii wote pamoja, wanarudi. Tazameni katika Qur'ani, nikusomeni aya, wadharu alladhina takhadhu dinahum laiban wa lahwa, waacheni wale walifanya dini yao ni mchezo na upuuzi. Mwenyezi Mungu amekataza kufanya dini dance kama waporoto. Umeshaona waporoti na wengine kuku kanisa kuku kuku, anakwenda mwanamke anamrusha mwanaume mguu na anakuja, mnawaiga. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.